Shukuru kwa neno lako la mchana wa leo. Umeona ndugu zangu hawa walio hapa, walio kote duniani, ambao wamesikia neno lako na wamekubali. Bwana, angalia, hatuwezi wenyewe, hatuwezeshaye ni wewe Bwana Yesu, kuenenda kwa uzuri wa utakatifu katika kila tunalolifanya. Uwezo una wewe Bwana kutuwezesha tusienende katika njia za mataifa. Uwezo una wewe kama ulivyosema katika Yuda, atuwezeshaye ni wewe Bwana. Okoa watu wako wanavyokujia, samehe kila mmoja ambaye amerudia njia za kwanza, na wewe wataka ufanye kazi maishani mwake. Uliwachagua ili watukuze, wahesabie haki. Angalia, shetani amewanasa kwa kutokuamini, kwa ulegevu, kwa kusema nitawezaje, hakuna awezaye. Samehe kila anayekujia Bwana, ukampe uwezo wa kufanyika mwana, ukampe uwezo wa kufanyika mwana, umwage uwezo wa kuenenda kwa ustadi wa utakatifu, uponye kila mmoja, kila njia za mataifa ambayo ameziendea, ukamjalie Bwana kila mmoja kumponya kiu ya dunia hii, mienendo ya dunia hii, maana ulimuita ujitukuze maishani mwake. Nashukuru Bwana kutenda. Hebu tumuombeni Mungu wetu. Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, wewe ni Bwana Mungu wa kuokoa Bwana, na njia za kutoa mwanadamu mautini na wewe Jehova. Tazama, umeona ndugu hao walio hapa, walio nje Bwana, uliwasamehe ukadhihirisha nguvu zako maishani mwao, lakini leo wamerudia njia za mataifa. Ndio maana wanashindwa na changamoto ndogo shetani anazozileta maishani mwao, kwa sababu wameacha kuenenda kwa ustadi wa utakatifu na heshima. Baba, okoa watu wako, vijana, wasichana Bwana, ambao wamefanywa watumwa na yule mwovu shetani. Samehe ukaponye Bwana, maana kwa mwenendo hiyo wanahuzunisha wazazi wa mwilini, wa rohoni, na kwa mwenendo hiyo wanajiwekea akiba ya kesho. Mungu, usifanye kazi na wao Baba, wasijue ya kwamba wanajiwekea akiba ya mabaya kesho, maana apandacho mtu ndicho atavuna, apandacho mtu ndicho atavuna. Bwana, ukamjalie kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, tangu sasa asiendelee kuishi kwa tamaa za mataifa. Uwezo unao wewe Bwana Yesu, uwezo unao wewe Bwana Yesu, uwezo unao wewe Bwana Yesu. Shusha uwezo wako Bwana kwa kila mmoja anayedai, umuponye ile kiu ya ulevi, umuponye ile kiu ya dhambi ya anasa. Samehe zile nguvu za laana zinazomwandama msichana yule na ndugu yule na kijana yule. Shetani ambaye hampi nafasi kushinda bila kufanya baya. Shusha uwezo wako Bwana kwa watu wako Baba. Shusha Bwana uwezo wako kwa watu wako Baba, maana hatuwezi wenyewe, atuwezeshaye ni wewe Mungu wa mwanzilishi. Kiu ya ulevi ukaponye watu wako, wawezeshe Baba kuenenda katika uzuri wa utakatifu mbele zako Bwana. Baraka ulizowaidia wakazione, amani uliyowaidia wakaione, furaha uliyowaidia wakaione. Shusha uwezo wako Baba ndani ya kila mwenye njaa, ukamwage uwezo huo walio hapa, walio nje Baba. Ile kiu ya ulevi na kiu ya anasa, vijana wakomboe, wasichana wakomboe, wazee wakomboe. Uliahidi Mungu kujitakasia watu wawe taifa lako takatifu, na hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Uwezo unao wewe Mungu wa mwanzilishi tangu milele na sasa na hata milele. Shusha uwezo huo Bwana kwa taifa lako, Baba wa mbinguni. Ninakushukuru Bwana kutenda, ninakushukuru Bwana Yesu kuponya, nakushukuru kushusha uwezo wako Bwana, maana hatuwezi wenyewe, wewe ndiwe ututaye nguvu. Sante Bwana Yesu kutenda, kutimiza. Ulisema utajitakasia watu wawe miliki yako.
Nashukuru Baba kutenda, kutimiza. Uwezo una wewe, na ninaamini Bwana, wakubwa kwa wadogo, uwezo umeushusha, uwezo umeushusha kwa jina la Yesu. Kila pahali popote ndugu yule alipo na ametamani, ushushe uwezo wa kumshindia nguvu za shetani, utumwa wa shetani, ni ulevi, ni anasa, ni zinaa, ni uongo, ni chuki. Naamini umeshusha uwezo huo Bwana, umeshusha uwezo huo Mungu wao mwanzilishi. Asante Baba kutenda, kutimiza. Amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.